Habari, karibuni sana. Leo tuko shambani, acha tutembelee shamba letu. Leo tunatembelea shamba letu, lakini lengo la kutembelea shamba letu tunakwenda kutafuta dawa ambayo itakwenda kukusaidia wewe ambaye una mdomo usiopendwa, una mdomo wa nuksi, una mdomo ambao ukizungumza kauli yako inapingwa, yani hausikiki. Umeshangaika kila kona, umekwenda kutafuta kazi kila kona, lakini umeshindwa kupata kazi kwa sababu utakachozungumza hakuna mtu ambaye anakusikiliza wewe. Una mpenzi wako lakini hakujali kwa lolote, hakusikilizi, hakupati chochote kile, ama uko na mpenzi wako unampa kila kitu lakini yeye hataki kukusikiliza wala kukufanyia jambo lolote lile. Sasa nikaona sio mbaya niwapeleke kabisa shambani ili niwaeleze tunachokwenda kufanya. Utakata muhindi tu kama huu ambao unauona, alafu utunze. Mbele nitakuelekeza kwamba huo muhindi tutautumia kwa kazi gani. Kwa hiyo mgeni ambaye unaweza kunitembelea hapa kwa siku ya leo, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini una like, una comment, una share kwa watu wengine. Unajua ni kwa nini? Hiyo itakusaidia wewe kupata vipindi vyangu kwa wakati. Yaani kipindi tu unaweka ya kipindi, basi utakuwa kwanza kupata kipindi. Kabla sijaendelea, pia nataka nikushauri kwa wewe ambaye unanisikiliza hapa ni mara yako ya kwanza. Hivi ninavyofundisha ni vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yaliyotuzunguka na ni vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba. Kwa hiyo unapotumia jitahidi kutambua hilo ama kujua hilo, lakini imani ni muhimu. Kama huna imani na hiki ambacho unafundisha ama imani yako inapinga juu ya vitu ambavyo hapa nafundisha naelekeza, tafadhali usifanye, kwa sababu ndani yako utakuwa na hofu, utakuwa na ule mtetemo wa hofu, woga kwamba nafanya ni dhambi, nafanya ni ndio, itakuwa dhambi kweli, kwa sababu tayari umesha omba mwenyewe ndani yako, umesha manifest ndani yako. Kwa hiyo hata unachokwenda kukifanya hakitoweza kutokea, hautopata matokeo mazuri, hautopata matokeo sahihi. Hapa anafundisha wale watu ambao hawana uoga, lakini wanafanya wakiwa na furaha na amani na kuona kwamba hawamkosei mtu yoyote, hata aliyewaumba pia hawamkosei, kwa sababu ameumba kwa ajili yao. Karibu sana kwa wewe ambaye umeshahakiki hayo. Jamani, huu ndio muhindi wetu ambao tunakwenda kuutumia leo ama kuutengeneza leo. Tutakacho kitumia ni hizo ndevu unazoziona hapo nyeusi za mahindi. Ndevu zozote zile utatumia. Hiki kipindi sevu sana hizo ndevu kwa sababu zitaisha. Kwa hiyo zisevu sana, zitakusaidia. Ndevu zetu ndo kama hizi ambazo unaziona hapa. Na hizi ndevu tutazitumia kiasi kidogo sana. Zinaweza kutumika kwa muda mrefu sana. Endapo nitakuwa na shida, basi nitakuwa nakata kiasi kidogo. Kwa hizi ni nyingi sana. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, inatakiwa unuie vile ambavyo wewe unataka, kisha ukate kidogo sana hizi ndevu kwa ajili ya matumizi yako. Sasa wewe ambaye una mdomo usio sikilizwa ama kauli yako ni ya kupingwa kila wakati, utaweka hizi ndevu katika bakuli ili kuweza kukamilisha hii dawa yetu ambayo tunaitengeneza hapa, na utaweka sehemu yoyote ile ambayo unaojisikia wewe. Kisha utachukua asali kidogo sana, kama kijiko kikubwa utaweka robo ama utaweka nusu yake. Mimi hapa nimetumia kijiko cha mtoto. Kwa hiyo kama utaweza kutumia kijiko cha mtoto, basi itakuwa ni vizuri tu na itakuwa pia ni jambo la heri. Mimina kiasi kidogo cha hiyo asali na uweke katika hizi ndevu za mahindi ama muhindi na ukoroge. Sio muhindi mtu, nazungumzia jamani muhindi unaotoka kwenye mahindi. Kwa hiyo kwa sababu ni mmoja lazima niseme muhindi tu. Utakoroga kama hivi taratibu.
Endelea kukoroga ili upate mchanganyiko ambao ni mzuri, yani ile ndevu iloe kama hivi ambavyo ninafanya. Unaweza hata kurowesha kwa mikono yako, ni vizuri tu vile utakavyotaka wewe. Ukishamaliza, nuia sasa hii ndevu ya mahindi, sema vile ambavyo unataka. Popote pale utakapoenda, basi ukasikilizwe, kama na bosi wako, kama na yani wanaume kwa wanawake, labda kwenye biashara yako, kama ni mwanasiasa unakwenda kuhutubia watu, yani utanuia vile ambavyo unataka wewe. Ukishamaliza utaweka mdomoni kwako na utakuwa unatafuna huku unaendelea na manuizi yako. Hakikisha unapotafuna hii ndevu ya mahindi, unapokwenda huko, epuka kuanza kupita kwenye nyumba za watu, kwenda kusalimia jamaa, marafiki, hapana. Inatakiwa upitilize moja kwa moja sehemu ambayo unakwenda kufanya hiyo shughuli ulikodhamiria wewe, pitiliza huko, kwa sababu wengine wana midomo michafu, wana macho machafu. Unaweza ukakutana nao ukashangaa umeongea naye tu tayari kashakupa kijicho, kile kitu chako hakiwezi kwenda kutimia. Kwa hiyo jitahidi sana kupitiliza moja kwa moja kwenda kwa huyo muhusika ama huyo mtu. Na unapofika kwa muhusika huyo au huyo mtu, hicho kindevu cha mahindi kama utakuwa umetafuna kimebaki kidogo, weka chini ya ulimi wako kipindi unazungumza naye, basi atakufanyia kile unachotaka. Kama bosi wako atakupa mshahara, atakupa. Kama ni mpenzi wako huwa ni mgumu kutoa pesa matumizi, atatoa. Kama ni mwanamke wako labda unamhudumia kila kitu, lakini yeye hataki kukusikiliza kwa lolote lile, basi atakusikiliza. Kama unakwenda kuomba kazi na unakataliwa, utapata kazi. Kama unafanya biashara na wateja wanauliza biashara yako wanaondoka, nakwambia hivi, watasikiliza. Kama kuna mtu unamdai deni lako, atakulipa. Hii ni kiboko ya kusikilizwa. Kuna wale wanaosema wakati mwingine, mimi sina asali, lakini nakukumbusha, tumia asali mbichi ya nyuki wadogo ama nyuki wakubwa. Wewe huna asali, tumia bigiji, tumia bablish, changanya pamoja na hiyo ndevu ya mahindi, tafuna kiasi kidogo, na ukifika kwa mrengwa kama kawaida nilivyosema, utaweka chini ya ulimi na mfumo ni ule ule. Kabla hujaweka mdomoni, nuia ukiwa umeshika mkononi kwako. Hiyo itaweza kukusaidia sana. Lakini pia nakukumbusha, nilishafundisha kipindi cha nyuma kwamba jifunze kutumia vitu vya asili kusafisha kinywa chako. Narudia tena, jifunze kutumia vitu vya asili kusafisha kinywa chako. Nilishafundisha kuhusu mkaa, unaweza ukatumia unga wa mlonge kusafisha kinywa chako. Unaweza ukawa unatumia kijiti cha mti wa mwarobaini ama mti wa mlonge. Sasa iko hivi, najua hiyo miti inaweza ikawa mtihani kupata. Chukua mkaa wako, uloweke, utoe, uanike, kisha twanga, chekecha, pata unga laini. Huo ndo unga ambao utakuwa unatumia kusukutulia kinywa chako. Utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika kinywa chako. Utaanza kuona uimara katika meno yako. Utaanza kuona unakuwa na nguvu kubwa ya kufikiria. Na ukiweza zaidi ukaunganisha na mambo fulani fulani, kuna nguvu kubwa ya kuanza kufungua jicho lako la tatu. Kama utakuwa unafanya, kwa sababu wakati mwingine vitu vya kisasa huwa vinasaidia sana kuziba ufahamu wetu. Kwa hiyo kadri unavyoanza kutumia vile vitu vya asili, utaanza kupata nguvu kubwa ya ufahamu. Na nilishafundisha hata kipindi cha nyuma pia unaweza kutumia tangawizi na asali kama hivi na ukaenda sehemu yoyote na ukasaidiwa. Hii ni kiboko pia ya mavuvuzela wanaopenda kupiga kelele, hasa wanawake. Mwanaume kama anarudi nyumbani anaanza kupiga kelele, sijui. Unaona, hii ukitumia ama tangawizi ukachanganya kidogo na asali ukatumia ukaweka zako mdomoni, ukifika tu nyumbani Hata kama mke wako ana kelele, ataacha kukupigia makelele. Ukiongea kauli tu hautopingwa.